Fitness.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, siku ya jana usiku wa Pasaka kulikuwa na pambano linaitwa Kizazi Jeuri. Pambano hili lilikuwa kati ya bondia wa hapa nyumbani Tanzania Aidal Mchanjo na bondia kutoka Mabibo ambaye anaitwa Baina Sibabazola. Pambano hili lilifanyika pale Mrina Hall Manzese Tip Top, ambapo bondia Aidal Mchanjo kutoka Gongo la Mboto alifanikiwa kuibuka mshindi kwa point wa majaji wote watatu na kuchukua ubingwa wa PST. Pambano ilikuwa zuri sana na la kuvutia sana. Hali kadhalika katika pambano hilo kulikuwa na pambano lingine la utangulizi kali sana kati ya bondia anaitwa Ali kutoka Arusha maarufu kama SMG, umeona, ambaye alikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza na bondia anaitwa Dullah Mbabe Abdallah Paz. Umeona maana pambano hilo ambalo lilikamilika maandalizi yote kila kitu. Kwa sababu gani? Walikuja Ali alifika hapa Dar es Salaam na alipima kutoka Arusha, alipima uzito na Dullah Mbabe siku ya Jumamosi na afya zao tayari kabisa kwa ajili ya pambano. Ushaona maana. Lakini siku ya jana Dullah Mbabe ya kutokea ulingoni. Promoter alitangaza ulingoni waziwazi mbele ya ukumbi akasema pambano Dula amemkimbia mpinzani wake na hela amechukua, wamemlipa pesa yake yote na amemkimbia mpinzani wake. Ushaona maana. Sasa sisi tukabidi tupate maelezo kwanza kutoka kwa huyo bondia kutoka Arusha ambaye naye tulisikiliza maelezo yake. Hebu tusikie kwa upande wake bondia Ali kutoka Arusha maarufu kama SMG nini anachosema.
Kwa jina naitwa Shabani Ali Ndaro maarufu kama SMG. Nimetokea Arusha kucheza na Dullah Mbabe na jana tumepima uzito freshi umeendana, lakini nashangaa leo amenikimbia, sijajua tatizo ni nini.
Ya, hayo yalikuwa ni maelezo ya bondia kutoka Arusha Ali. Kama alivyosema hapo na kama alivyodai. Vile vile hatukuishia hapo, ilibidi tumtafute Dullah Mbabe mwenyewe kwa upande wake alikuwa anasemaje, anazungumzia nini?
Siku jina naitwa Abdalla Shabani maarufu Dullah Mbabe. Siku ya jana tarehe 17 tulikuwa tunapambana pale Mlina Hall. Kiukweli sio unafiki, sio ubishi, sio umbea, sio nini, kamisheni nafahamu hiyo kitu. Nilifika Mlina Hall majira ya saa 1 hadi saa 2 usiku. Kufika pale promoter hana hela ya kunilipa, nadai pesa nyingi, akunilipa hana. Akanambia nicheze pambano, atanilipa siku ya Jumatano. Akatoa shilingi 200,000 akanigia. Nikauliza viongozi wa commission, wakasema chaguo langu nicheze au nisicheze. Mimi nikakaa piga hesabu, mimi natafuta hela, alafu nipigane, alafu nishuke, alafu ifike sehemu kwamba nipigane leo, kesho niendelee kudaiwa. Kitu kama hicho hakuna. Mapromota badilikeni, fuateni nyayo za baadhi ya mapromota waliopita, kama fuata Ali Mwazoa, Captain Simunyo. Yaani Ali Mwazoa anakulipa pesa kwa wakati, Captain Simunyo anakulipa hela kwa wakati. Ukija ukipiga hesabu, kaka yangu ndugu yangu Mopao analipa pesa kwa wakati. Nyinyi mapromota wengine mnaleta janja janja, sasa hivi hakuna. Dullah Mbabe sio Dullah Mbabe yule, Dullah Mbabe sio Dullah Mbabe mwingine. Pesa kwanza, alafu tunapambana. Hauna pesa najikataa. Jana nimechukua shilingi 200,000 na bado nadai pesa nyingine. Promota na kudai pesa ameshajiandaa, andaa mzigo wangu na kuja kuchukua mzigo wangu, au tutakutana kwenye kamisheni. E bwana, issue ni iko hivi. Jana nitakuwa nicheze, lakini promoter ameshindwa kunilipa pesa zangu.
Hayo ni maelezo ya Dullah Mbabe kama alivyokuwa akisema na kama alivyokuwa akijieleza. Na hili swala tunaliacha kwa wao bana, wanajua namna gani, lakini sisi tulikuwa tunatafuta ukweli wa hili swala. Nini kilichofanya Dullah Mbabe asipigane? Je, ni kweli promoter hakumpa hela Dula, na wakati ametutangazia sisi watu kwamba hela Dula yote kachukua? Unaona maana au vipi nini? Kwa hiyo hili swala tunaiachia kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania iweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha haki zote zinakuwa sawa kwa baina ya pande zote kati ya promota na mabondia. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizu, UKC TV. Asanteni sana na watakia Ramadhani njema.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.